Anaweza jibu aseme ukweli kama
Funguka
Okay, yeye alituambia gari ni yake.
anataka kusema ukweli.
Okay,
Na mimi najua gari sio yake. Okay? Wewe tuambie gari ni ya nani?
sawa.
Sasa si wanauana kwanza, mnaongea hiyo ya kuuana.
Haya, ni ya,
Guys, aliniambia gari ni yake tukiwa Nakuru.
ni haya ni haya ni haya.
Ah, wacha Kate
Hey,
Sasa fanya hivi,
aseme.
Peter ni haya.
Wacha Kate aseme. Kate, gari ni ya nani?
Peter uliniambia gari ni yako tukiwa Nakuru huko kaniita kando.
nimesema Collins,
Tibi niliwaambia hiyo gari ilikuwa kahaya.
yeah,
Hey, Peter nimekuamini.
if it's not mine, sasa aongei, so wacha nimjibie.
Hala.
Guy.
Gari haikuwa mimi najua nani Mali Safi.
So nimesema nikaa haya, right?
The issue hata with that vehicle niliuliza hapa.
Niliwahi sema sina gari, niko na gari mimi.
Sasa washaneni na gari, gari ikiwa ya kahaya ni sawa. Kwa nini unauma msichana ya wenyewe kisha unampiga hedi akiongeleshwa na wasichana unasema ni lesbian? Kioi, wewe unajulikana jina yako TikTok, unakuwaga hapa wa kwanza kupigania wanawake.
Okay,
Why are you beating her up?
Kiminyi.
okay, naweza ongea. Let me tell you something.
Yes.
Okay, nyamaza, acha nikwambie. Number one, I agree that and I want to agree that nimekuwa nikikosea Kate. Not once, I've done it twice or thrice. I've come from where I was not loved.
Acha kusema once, sema mara 10, sema mara 10, acha kusema eti twice, sema mara 10.
Sawa, tulia babe, sasa relax.
Because you know exactly kenye unafanya
Ufunge mic. Tulia babe. Tulia babe, tulia, tulia mama, tulia babe.
na uache kuniita hivyo tena.
Relax.
Sijui kwa nini unaniita hivyo. Acha nikwambie Peter, we ni mtu mbaya sana. Ungekuwa grateful hata singekuja kuongea hapa.
Kwanza uko pipe. Kwanza uko
You tell me why mi mwenyewe uliendanga unichukulie simu ukatoa 20K nikakupea 10,000, ukalipia siku ya kwanza nikalipia the other day 6000. How would you even call watu wa simu waambie wanilokie simu?
Oh, ni alipo mdogo mdogo.
because I wanted to locate you.
Why would you even call them uambie wanilokie simu? Na tena uko kwa nyumba, kitanda yenye unalala ni kwangu.
I
Yani hata hukufikiria hivi kitu moja nishai kufanyia kwa hii dunia. How would you be that mean?
siko hapo. I
Like how would you be that mean?
Guys.
Kate, that one aside, Kate, don't go back.
Musi mute mic ya Kioi, wacha waongee.
Yeah, usimute.
Kate, don't go back, Kate.
So guys, this wacha nikwambie Prince Mwiti, this Kate, ukiona
no.
Hey.
kocha amekuja hapa kuongea, this woman is going a lot.
Ni gumu.
Umeona?
So Kate, simu yako ni ya mkopo.
Kate si mtu akuja hata no matter.
I'm literally going through a lot.
Nyamaza.
I lost myself, nikakuwa niko kama niko depressed. At the end of the day hata kuwa amekosa, nikaanza kuhesabu series of events. Hata vile nani anaitwa aje ule wa Sialo Queen alikujanga kusema nilikuwa napigwa. That was true, lakini si kuongelelea kitu yoyote.
Oh.
Sikusema ni ukweli ama ni uongo. Nilinyongwa. Hata Steve Nice tulikuwa naye kwa gari, anasimamisha gari hivi Thika Road.
Aha.
Juu nilimwambia ache kutusi wanawake, nilikuwa kwa choo nikasikia akiambia mtu hana matako.
Aha.
Kumuuliza hivyo ndo akaanza kunipiga kwa hiyo barabara yote. Hata sikupata hivi amani hata kidogo. Hata ukifanya nini, hata ukifanya nini, hata akikosea, hata umpate hapa anakulana saizi, ukimuuliza utapigwa.
Kai.
Yo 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 yo.
Okay,
No, Peter Kioi, can you change?
okay, listen.
So stop
Okay, listen.
No,
No,
beating that woman.
Rudia bibi
Mali Safi, first of
no, no,
yako Loitoktok, rudia kwa
all, Kate is danger.
awachenjingi mali safi,
bibi yako
Kate is in
mali safi.
Loitoktok, ule Maasai.
danger.
Acha kusema achange,
Kate is in danger.
Wacha kusema hapa mambo ya kushage, mtoto wenyewe
achange hapa atampiga mpaka milele.
Kate is danger.
atauliwa hapa mali safi. Nyinyi mnatandikaga
Number one, guys, we
Atampiga milele.
mabibi,
have to know.
Kate
Guys,
mnatandikaga mabibi.
usirudi, Kate. Kate sikiza, please usirudi kwa hii nini.
listen, Prince Mwiti,
Hey!
Guys, I
Mwiti, just a second.
We have to know.
think kuwa na decorum.
Githaiga, just a second.
Hapana,
At a time.
Okay.
Kioi, Kioi, rudia bibi yako Loitoktok na watoto yako. Washa kukuma watoto wadogo wasichana, unawasalibia ukiwaambia kuwashana ni kaburi. Wakuambia kuwashana ni kaburi ni mama ya watoto yako ako Loitoktok.
Yes, Kate is in danger, bwana.
Wacha
She's
Sasa haya,
kutisha wasichana wadogo na mpaka familia
Githaiga, I have a point of
haya,
yao inasikia
concern. Nataka
narudia tena.
ukiwatisa.
Kioi, Kioi, just a minute.
Ah,
Yeah, I have a point of concern.
Sawa, sawa, sawa.
I have a point of concern. Kioi nakupea dakika. Kioi kiasi.
tuko na masista Kioi, we don't like them to be treated with men like you.
Narudia tena. Okay, mi nimekubali.
Don't treat girls like that.
All right.
Nyamaza, nyamaza.
Githaiga, we are not connecting something very important here, guys. We are not
Well, guys,
Nimesema
connecting something very important here.
let me tell you, Kate amefanya heshima kukuja hapa and we, kama hatuna decorum, guys, we are going to solve this thing without solution.
Yeah. Exactly.
Umeona?
Yeah.
We respect Kate and Kate
Mtu aume sister yangu.
let me tell you something.
hajai kuja kwa hii platform.
Okay?
So Kioi,
Let me tell you something.
Malisafi, I've been listening to people.
Malisafi, Malisafi.
Can I say something? Kioi dakika moja tu. Kioi dakika moja.
Wait, wait, wait.
I don't want to Kioi listen. I don't want to sound Kioi.
Ngoja John Gray kwanza niongee.
Okay, ongea.
Nataka kusema kitu. As much as this is my woman, I will fight for her.
Na nimesema
But why are you quitting?
Correct yourself
Acha
Fighting for her,
ongea,
ujinga bwana, wacha
unamng'oa meno.
correct your woman.
kutubeba ufala hapa wewe.
Tafadhali.
Ukimng'oa meno ndo una fight for her.
Unapiga mwanamke unakuja kusema qualify for her.
What do you mean?
Wacha kutubeba ufala hapa bwana. Unapiga mwanamke, you are a narcissist.
Kumtandika kwa gari barabara yote
Unapiga mwanamke alafu
This is
Thika.
unakuja kusema ati nini hapa?
narcissistic. This is toxic.
That is having a narcissist
Na
Waleta ujinga huko
behavior.
huyu mwanamke amemvumilia hiyo siku zote akitaka
bwana. Mwanamke anakuvumilia unampiga alafu unakuja kucommit my human.
Unatandika mtu kwa gari.
Wewe tumia akili.
Juu amekuambia wakuwasha kuambia
Hata
Kate, akupendi, akupendi
wanawake hawana matako.
acha nikwambie,
Kate. Anakupenda juu uko muweak. That is what
Aki ladies.
Yes, Kate ongea.
narcissists are. Kwa sababu uko muweak.
Keta ongee, Keta ongee.
nakwambia saizi hata hiyo plot yenye naishi watu waliongea wakaongea, anashinda akiambiwa asikii.
sawa,
Hadi kuna time nilikuwa nime give up kabisa, yani nilikuwa nataka tu kukufa nipumzike cause it was too much. Saizi hata akinipiga majirani wanasimama hapo wanaangalia, wengine wanafanya tu kurecord juu ukiingililia vita, kama niko na rafiki yangu amekuja kututoanisha, anaanza kupiga hadi rafiki yangu
Usikufe kasichana, usikufe.
Yeah.
Mpa.
ananipiga ngumi, meno inasonga, ananipiga. Saizi vile alinipiga hedi ilikuwa before hiyo mazishi ya nani, meno ikatingika. Nilikuwa na black eye, singeenda mahali na
Alafu mtu kama huyu
Next
akiambiwa
anaongea
time
okay.
mbele ya watu.
ananiambia
panga
Usingoje,
atikuachana na yeye ni
katakata.
usingoje.
So niulize, okay.
Mtu kama huyu
Usingoje
I want you to connect.
anaongea mbele ya watu.
Let me ask you. Now, let me ask you.
Just a moment, guys. Let's have decorum kidogo.
Let me ask no.
Guys,
Let's have decorum.
Let me ask you guys.
decorum.
Let me ask you guys.
Don Gray ongea.
Okay, kidogo tu, kidogo tu.
Now, let me ask.
Kioi nilikupea time ukaongea.
Okay, let me ask you. Yes.
Wacha niseme tu hii alafu nini. I don't want to sound selfish.
Okay, ongea, ongea.
I don't want to sound selfish, but Peter Kioi, you are a friend and I know you in person.
Yes, ongea.
I just want to tell you the truth. Sitaki kudanganyana hapa hapa na pale. This is the thing, bro. Tunaweza kaa hapa as TikTokers, we are solving this na watu wana make joke out of it, but this is a serious issue. Unaona, number one. And tunaweza kaa hapa tukae tume make joke na kesho we will be solving a totally different thing. Peter Kioi is saying something here and we are trying to connect it with what Kate is saying.
Exactly.
Listen, Peter Kioi hawezi sema ati kuachana na Kate ni kaburini and then we keep quiet. It means is either muue kwanza ama ndio aje, and you cannot connect this.
Na but hiyo statement inakuanga very serious kwa relationship by the way.
It's a matter of this. Yeah, very serious. Ati either tuachane kwa kaburi and
But it's a very serious nini. Mwanaume akikuambia
I was gonna say
then
hivyo kuwa that is a serious statement.
that.
yes, and then we are talking to somebody who has been seen on camera being violent. This thing always starts. We can give another chance to Kate arudie Peter Kioi.
Well, nani Don Gray can some words filter because TikTok watanini.
Yeah.
Unaelewa?
All right, all right. Okay. So okay. So we can be here addressing this issue and we are letting them out. Sema, Kate, it's okay. Go back to Peter, and then the next day the story will be different.
Jana mnyonga akufe.
Hey, ile kaburi itafika ukweli, and then we'll be coming here to sit down just to make collection out of nowhere ati tunacollectia Kate wetu ameenda juu something we could avoid. So the truth is, a violent man doesn't deserve a good woman. That is the truth.
Thank you.
It doesn't.
Final.
We never. So if you're violent, then you need just to correct yourself. Is you fix yourself first. Is when you come and claim the woman that want. But before that, we cannot give you any other reason whatsoever to go close to a woman who is like just humble, down to earth to you. And then you come here as friends. We cannot allow that. And hata kama unatuchukia, that is the truth we are going to tell you.
Because Peter Kioi, we have the evidence proving you are beating this woman.
Unaona? Yes.
Na yeye mwenyewe amesema umekuwa ukimpiga kwa gari. Steve Rice is here to report.
Unaona,
Steve Nice mambo.
Steve Rice is here.
Kate, uende vitu zako na polisi.
mimi ningekuwa hata simu, hiyo simu angesema ingekuwa ijalokiwa, ningeonyeshana kila kitu hapa. Hata nikibleed hizo alama zote ziko kwa uso, mdomo, huku kwa uso, kila kitu ningeonyeshana.
Okay, simu Kate, simu ilikuwa ya M-Kopa, akapigia watu wa M-Kopa wafunge.
Na nilikuwa nimeilipia Tuesday. Juu
Uliregister na jina yake.
aliregister na ID yake.
Maybe amesema imeibiwa, so wanafunga.
Alisema ilokiwe juu nilipigia watu wakasema yeye ndo wakasema yeye ndo amesema ilokiwe.
Oh.
Oh, alikuwa anaficha evidence.
But this is the same story.
Listen, listen, nyamaza, nyamaza, nyamazeni.
Peter Kioi hawezi change. Hivi ndo alikuwa anafanyia Jano pia.
Hata nataka mali safi up Janet again because we kept quiet the first
Fanya hivi.
Na vile huyu
one.
No,
mwanamke ameoka Peter Kioi.
Rudisha Janet, nimeona the same story is repeating itself.
Peter Kioi alikuwa ananuka beberu.
Na hii
no,
Peter
si vizuri Kioi,
fanyeni hivi.
Kioi, you know the way Kate amekuwa.
you don't be doing this.
Okay, fanyeni hivi. Okay, mnataka Kate niwache?
Hapana, ameshakuacha kujitakia kwake.
Si eti nataka mimi mimi nimeongea
But you can't be doing this.
Decision ni yako, Kate. No, tumwambie hata aende.
It's Kate, it's Kate to decide.
It is a decision whether she wants to stay or go.
Mimi siongeangi siongeangi kwa live, siongeangi nikiongea vitu.
Okay.
Mimi niliamua now that imefika hapo juu kama ananifungia ananiambia ataniua kwa hiyo nyumba.
No, sikiza, fanya hivi. Mnataka haya, fanyeni hivi. Ah, fanyeni hivi.
Vile nilitoroka nikasema badala nitishie maisha niseme basi
Mnataka Kate, mnataka Kate aniwache.
Mimi naweza muadvise akuache.
kila mtu
Kioi, Kate ana watoto, wewe uko na watoto na bibi Loitoktok. Wewe
No, nani
Sawa.
umekuja unakuja unakaa kwake na unataka kumharibia maisha.
ametoa Steve Nice na Steve Nice was as evidence hapa?
Unampiga, unamuuma.
Githaiga,
I would advise her akuache.
Fanyeni hivi.
I would do that.
Githaiga, we don't want
Ambieni Steve Nice aongee hapo, akuje hapa
Steve
Okay,
juu aseme hiyo story
Nice, nani amedrop Steve
sawa.
yako.
Nice, guys?
Yaani nilipigwa mbele yake anaweza isema ndo huyo.
Listen, nani, Kate dakika moja. Kate, listen.
Hebu
Hold on,
Kioi.
ngojeni guys, umoja Steve Nice ana
Don't get dakika moja.
Wacha
sauti, sauti yake
Okay, nice.
Steve Nice aongee. Steve Nice aongee.
Wait, umoja watu wako na pesa wana sauti kubwa. So Steve Nice, pay Steve Nice dakika ongee.
Steve Nice aongee.
Eh.
Steve Nice ongea.
Peter, Peter manze, Peter, if you love this woman, Peter, manze wachana yeye. Mpati, wachana tu na yeye.
Exactly.
Peter, you know me, I've never ever come to kuongelea. Na unajua vitu najua, I have never said one word. Na we unajua, we na Kate, you know what I know. I have seen it all. I saw it in one day. In one day, I saw everything. The best thing you can do for this woman, Peter, manze, hata ndio hii story ati isikuwe nini, wachana tu na yeye. You can find another woman, you can hata yeye find another man, but tu mwache. Na it's true hivyo Peter anasema ati ni tu kifo. How anamchapanga anaweza muua. Mimi naweza sema hivyo. I have seen it. Tulisimama, nilisimamisha gari Thika Road. Thika Road kama ako nyuma na ile siku, I don't know if you guys saw that one picture Omote alikuja akanika hapa dakika moja. Ni mimi nilikuwa na hiyo simu napigia. I had to call somebody because alikuwa anapiga huu dem kwa kiti ya nyuma. So mi nimewabeba, ako apita ako nyuma na Kate ako hapo nyuma. They are fighting so bad. Well, Kate fight. Peter amemchoke. Dem apumui ni kama anachoke. Unamsikia akichoke. Nikapigia Winnie.
My sister, run,
Nikamwambia Winnie,
Nimesema narudia tena,
run, run, run,
Kate, run. Kate, run.
I had to call Winnie
Kate atakuua.
run.
nimwambie
Kate, ni kwa
Peter
hebu record hii kitu
unless tuuane,
atakuua.
yote. I called Winnie on FaceTime.
sawa.
Nikamwambia watu hata hii kitu ikihappen hapa hivi nobody's gonna record hii kitu, screen record what you're seeing.
Yo,
So I can record the whole thing and that's why there is kuna kapicha kamoja out there. But what I can tell you, Kate, just you need to just run. Huu mwanaume ata change and it's for the better. And we Peter, achana na huyu dem manze. Well, you've taken her through everything. Ako na mascars nimeziona hadi huku meno, like jaw imemove, like it's bad. Like you guys have no idea. Hii mmeona hapa hivi, it's like maybe 10% of how bad it is.
Because guys, I will be tell you this thing, Kate, Kate, Kate kila siku. Kate, si nilikuwa naongea about wewe kila siku na msikida. Mimi nilikuwa napewa information all the
mimi nilidhani mko na wivu.
Yeah, watu
Eh, watu
Mimi I never thought it's
wanakuwa
wanasemanga mimi na mali
you.
wanakuja kusema mimi niko na wivu.
safi tuko na wivu.
But I was being given, nilikuwa napewa information daily about Peter King.
Na kujanga hapa naambia mali safi, watu wanasema niko na wivu na wanasemanga hapa.
Hai.
But Kate, Kate, Kate.
Lakini mali safi, mali safi.
Yes, Auka. Yes, Auka.
Last time tulikuwa na hii issue kwa live yangu, Steve Nice alidefend hiyo maneno ya Kate kunyongwa na alikataa ni uongo. Like Steve Nice, how serious do you want people to take? Because right now kama msichana alikuwa anafanyiwa hivyo, ukiwa wewe ndio unaendesha, ile siku ulikataa ukaambia Mota ni uongo, ni uongo, alikuwa ni mapenzi.
So we came back, Caesar, okay.
What's that?
What changes? Peter na Kate have been my friends. Na hata behind the tent, hata I've helped Kate venye alikuwa mgonjwa and everything. So we became very good friends. Hiyo story tulienda tukaongelelea Peter, that way we became okay. Hiyo story imeisha, ameacha, amechange. Kate mwenyewe akaniambia ameimprove and everything. That's why nilisema wacha tuache kuleta ati hii story cause they are working.
Auka.
Every relationship has issues, unaona.
Auka.
But tuliongea wakasema everything is going well. Kate mwenyewe akaniambia, oh yeah, ameimprove and they were going out all the time, unaona. So that's why I didn't want to bring chai already kitu itu ishasolviwa. But now knowing what I know now, I wish I actually like She left that day.
Kate huwa anajaribu kuficha hizo vitu zenye Peter anafanyanga, anafichanga uchi sana. Hata mimi ananiambianga nisiongelee anything. Saa zingine natumia mpaka video hivi akiuma dem. Ananiambia nisiongelee, anajaribu kuficha huyu mwanaume.
But Kate ameficha Kipita for long.
No. Hey, anajaribu kumficha sana.
Sasa anamuuma. Kaki
Stockholm syndrome.
guy.
So, okay, Umoja Kate hajai kuja hapa kuongea about his story yote.
Hiyo ni vampire.
Peter,
Haya, sawa, nimesema sikizeni, sikizeni niwaambie, ndio mjue mimi ni mwanaume kamili, na nimesema na narudia, if
mwanaume kamili apigi mwanamke.
Wewe si mwanaume bwana, wewe ni mwanamke, wewe si mwanaume.
this is the woman I love, if this the woman, nyamazeni.
Mwanaume unauma mwanamke.
Why amana unapigana mwanamke na meno
If this the woman I love, I'm not
Wewe
ukiuma mwanamke?
leaving her.
hufai kuongea penye watu wanaongea.
Afadhali tukufe wote. Thank you.
Nonsense. Enda ukatishe watu wengine.
Kwenda wewe Peter,
Hivyo ndo anasemanga, hivyo ndo
Enda useme ujinga huko
Unadhani
kushikisha
anasemanga.
unaogopesha nani?
wewe
enda ukasema watu wengine.
Unajua, washa niseme, juu naona sasa hata hapo kuficha ni nini baya mali safi.
kwenda, jaribu mguze. Nani Kate uko na evidence alikuwa assault.
Niko na hizo videos kwa hiyo simu, hata
Huu ni nini anakutishia?
Yeye nyang'au ni mkora.
Hii live iko recorded, iko recorded hii live.
Nonsense.
Unakuja kutishia.
nilitumia nani,
This guy atateri tukufe wote
Anatishia nani? Ai.
mtu mwenye
Nimeishi
ye.
ni rafiki ya
nikiwaambiaga Peter Kioi hakuna demu
Mkora,
nani, mtu
yake.
mkora,
mwenye ni
Nimeishi nikiwaambia.
mkora.
rafiki ya MC Chris.
Nonsense.
MC Chris ako nazo zote, kila kitu yote.
Na
Huyo
So MC Chris
anasema MC Chris
aishie,
anaficha hizi
Chris
my best friend.
zote.
anaweza watumia.
anashinda ati mmoja atakufa, umuue tuone.
Na ndio huyo best friend. Halafu mtakuja kutupea mastori wakati ya mchango, mtatupanza kutupatia mastori huku.
So the best friend MC Chris anaficha hizi zote.
Hata hamuna adabu.
The birds of the same feather. Si wanakuanga hivi.
Okay. Mali safi. Hebu wacheni niongee, wacheni niwaambie kitu.
Huyu msichana anapigwa na anaumizwa, then Peter anakuja
It's very haufai kuongea wewe kwanza, hata hufai kuongea, unafaa tu kuwa unanyamaza hapo,
Hebu wacheni niongee. Sasa wewe
Yes.
kunywa hiyo kegi yako, kunywa jikojore, endelea kutafuta mwingine wa kuweka nonsense.
Githaiga chini, huyu ni mwanamke wangu, wewe koma.
Hata hufai kutuambia tena asheni niongee, unaongea nini?
Na
Uraria du, unamtandika mpaka kwa gari.
Lakini
koma Githaiga.
Is it okay?
Okay, Githaiga
Nonsense.
Peter, omba Kate
koma.
Ah, Jua it is just not fair, Peter.
msamaha, si lazima mrudiane na yeye because where mahali mwanamke huwa amefika ame give up, umeona.
Wacha nimuombe,
This is wrong, Peter Kioi.
Haifai kukuwa hivyo
Ukiona mwanamke ametoroka nyumba yake,
wacha nimuombe,
Mimi nakublame. Why did you stay that
ametoroka nyumba yake.
kama mtu anatoka kwa nyumba yake.
long? Kama unachokiwa unakufa, kwa nini ulikaa kwa hiyo
Na imagine mpaka mwanamke
Haya,
relationship?
anatoka kwa nyumba yake, nyumba yake.
wacheni nimuombe.
Kwa nini ulikaa kwa hiyo relationship, Kate?
Haya, wacheni nimuombe, situlie, tulia, Mwiti tulia,
Kate, unanyongwa, unaumwa, unafanywa hizo vitu zote. Not once, not twice, not thrice. Na unakaa hapo kwa nini?
Mara ya kwanza
Mwiti tulia,
Ni nini kwani alikuwa anakupea maana yenye huwezi
Mwiti, sometimes Mwiti, wacha
mara ya
pata huko
huwezi
kwanza
nje?
blame.
Mwiti tulia,
nakumbuka vizuri siku ya
Don't blame it on her.
Mwiti tulia.
kwanza yeye kunipiga, tulikuwa tumetoka Naivas.
Wacha nimuombe msamaha, wacha nimuombe
Aha.
Nikamwambia juu ni karibu na home, tutembee tu mguu, tusishinde tukipanda bike.
msamaha.
Si mi nikatangulia, vile nilitangulia ndo alipinduka akakuja akanivuta na nyuma akanipiga slaps, miwani zikavunjika zikaanguka huko kwa barabara. So sikuwa najua kama ni yeye ako hivyo as in, yeye haezi acha kupiga mtu. Mara ya pili ni yenye tulipatananga na Steve Nice Quiver Kilimani. To the previous day anajua kenye alikuwa amefanya kwangu na mwanamke.
Right.
Kumuuliza akanipiga, ndo Steve akakuja tukapatana na yeye.
Wait, Kate, alikuwa anafanya
Akamwambia
Alidinya mwanamke mwingine kwako.
Wait, Kate. Kate, wait, Kolo, Kate.
sisemi, siongei sana. Steve anajua, huyu Steve Nice anajua kila kitu, anajua.
Alikuwa anafanya munyandusi kwa nyumba yako.
Endelea tu. Ehe.
Akanipiga bado. Steve akaniita huko tukaongea, akasema amebadilika, hatawahi rudia tena.
Kate. Ah. Akifanya munyandusi kwa nyumba yako.
Nyamaza mali safi, utashinda ukirudia ni kama ni kitu mzuri.
Haya. Haya. Aha.
Mara ingine nikamuuliza kuhusu msichana mwingine hapo, akanipiga akanigonganisha na ukuta.
Guy.
Hai.
Ingine tukatoka tukaenda kwa birthday ya beshte yangu, nikamwambia nimelewa, tuende home. Tukifika kwa vile nilishuka nikatoka kwa gari mbele yake, at that time alikuwa na gari yao jamaa mwingine anaitwa Bontwin. Akanivurutanisha, akanipiganga kofi ni kama nimelewa, nimevaa heels, nikaanguka chini. Akaniamsha akararua nguo yangu kutoka nyuma, nikabaki ni kama ni leso. Nikakujanga akaniambia ati ajui ni nini sijui nini, nikampea tu chance. Siku ingine nikiwa kwa club hiyo siku alikuwa anapigana na watu. Hata nimeona rafiki yangu mwingine hapa anaitwa Koki akiwa hapa. Hiyo siku alikuwa anapigana na watu, akitolewa nje na bouncer, nikaenda nikaambia bouncer wamrudishe tu ndani, ya watu ndo wamemchokoza. Vile alirudi akaanza tena kupigana. Vile nilisimama akaniambia keti chini, akanisukumanisha nikakaa chini juu nilikuwa na ile uoga ya kupigwa. Nikasema acha nitoroke niendange home badala anipigie hapa. Vile nilitoroka nikampata kama ametokea side ya mbele, ndo akaniumanga hapa kwa mashavu, meno zikajichora hivi.
Nikitoka damu watu wakanishika. Nikaosha damu, akaenda vile tulienda na marafiki zangu, marafiki zangu akamwambia atoke kwa hiyo nyumba, akanifungia kwa hiyo nyumba ndani na akafungia marafiki zangu nje. Akanipiga akachoka.
So first for
Siku ingine kama
Na mali safi,
all these people.
Huyu mwanaume.
nyamaza kwanza ongea.
Safi, shut up, mali safi, shut up.
Aya, nimenyamaza.
Kitu ongea.
Siku ingine akaamkanga alikuwa anakunywa, akiwa live nikamwambia aache kutusiana. Vile alikuwa anatusiana juu mi most of the times hata akitusiana live mi sikuangi hapo, naendanga kukaa bedroom. Nikamwambia acha kutusiana. Kidogo kidogo alikuwa anatusiana I think na Menace. Alikuwa anatusingi Recho hiyo siku kwa live ya Menace nikamwambia siwachane na Recho. Akaanza kuniambia eti unatetea Menace sijui juu mlijuananga na yeye kitambo, anashinanga kusema hivyo, ati ulikuwa unaenda kwa live yake. Akaanza tena vita. Akanipiga, akinipiga na napiga magoti namwambia nisamee, nisamee. Nikimwambia nisamee ndio anaendelea kunipiga.
Okay.
Tukakaa siku ingine bado after hiyo story ya nini ya kupatana na Steve Nice. Sasa hiyo ya vile nilimwambia ache kutusi wanawake nikiwa kwa choo nilimoverhear. Akaanza kusema hujui hao wanawake wewe ndo wanaendanga live wanakuanga huko TikTok wakitusi mamangu. Nikamwambia sasa unatusi aje mtu mwenye hujui? Ndo sasa hiyo siku alikuwa ananipiga tukiwa kwa nini kwa Steve Nice. Tukatoka tukaenda kwa rafiki yangu. Juu best yangu alikuwa anaishi bed sitter, nikamwambia, akasema anaenda kupigana na Kawira tumpeleke. Nikamwambia mi siendi kupiga Kawira. Siwezi enda na wewe ukapigane. Akaniambia tutaenda. Naona mi nikaamka tu polepole juu nilikuwa nimejifunga leso nikiwa kwa best yangu. Nikamwambia best yangu uangalie side nyingine juu ni bed sitter, nifanye nini ni dress up. Ndo akanianzia tena na makofi, unanificha nini kenye unashinda ukificha, sijui nini unanibeba aje. Akaanza kunipiga, akanipiga.
Ai,
Best yangu vile aliingililia pia akaanza kupigwa, best yangu akagwarwa hapo kwa matiti. Akafunga nyumba huyu best yangu akaanza kutupigia hapo. Sasa hiyo siku hakuenda kupigana na Kawira. Sasa siku ingine tukatoka tukaenda, tulikuwa tumeenda nini road trip. Tukienda Emali nika drive vizuri, tukienda kufika huko kwa barabara kuna kuanga na lori. Lori zikipita vile zinakuanga mingi, Tamid ilikuwa nyuma na kuna lori ilikuwa ina approach. Sasa ikuwa na space ya kuingia. Nikasonga hivi kidogo kwa pavement, at least isonge hiyo lori zisigongane. Akaamka akaniambia unafanya nini? Mbona unapeleka side gari hiyo side nyingine? Nikamwambia nilikuwa naondokea hiyo gari ilikuwa nyuma. Nilikuwa naisongea iingie. Akanipiga ngumi nikiwa nimeshika steering, meno yangu hata imesonga moja.
ai.
Vile alinipiga kama nikasimamisha gari nikamwambia fanya hivi, badala ya maneno mingi kuja uendeshe gari. Akasema siendeshi. Ndo akanishika akaninyonga. Rafiki yangu alikuwa amekaa kwa kiti ya nyuma. Vile nilipiga nduru kama ameninyonga, nikamuuma hivi mkono aniachilie akininyonga juu alilock mlango. Rafiki yangu ndo akatokea side ya nyuma, watu wengine wakakuja wakatusaidia. Vile alitusaidia mi nikamwambia sitaendelea na hiyo road trip tena, turudini home. Nika drive tena kutoka huko Emali mpaka home. Vile nilifika home akasema hatuendi. Vile nilijaribu kusonga hivi akanishika ndo akaanza kunipiga tena. Rafiki yangu akikuja kunisaidia akaanza kupiga rafiki yangu tena. Watu wa ploti, jamaa mwingine ndo alikuja akanisaidia nikaenda kwa nyumba.
Guys, this is not even funny.
Haya.
Juji.
I swear, when you wanacheka comment section, hata si funny anymore.
Washa maliza.
I swear.
Washa maliza tu consume.
So haiwezi kuwa anasema huyu sijui amecrime yote.
Sasa
He, Janet nani Kate endelea.
tukatoka Nakuru. Nilikuwa tunaendesha gari kwa barabara, nikaona juu yeye akiendesha gari nilikuwa naona vile anaendesha, namwambia wacha nifanye nini niendeshe. Tukiwa kwa barabara, mi sijui ni nini namuingianga. Akaanza kuniambia, nikamwambia fanya hivi, nasikia nimechoka. Sijui alikuwa anabishana nini, nikasema badala mi sitaki kubishana na yeye na sitaki anipige. Juu alikuwa amelala na akaamka all of a sudden. Akasema eti na drive mbio. Nikamwambia na drive mbio aje na ulikuwa umelala, nimekuwatoa huko kote Nakuru, sasa ndio umeona na drive mbio na umeamka saa hii. Akaniambia unaongelesha nani hivyo? Akaanza tena kunipiga.
Na una drive.
Vile aliniambia vile aliniita motherfucker, mi nikamwambia motherfucker pia. Akaanza kuniambia na sasa hapo ndo akaanza tena kunipiga kabisa.
Sasa vile tulitokanga huko, vile tulitoka vizuri tukakuja kufika kwa ploti. Sijui ni nini ilimuingia, juu simu yangu nilikuwa nimeacha kwa gari. Mi nikapanda tulienda Sironka hiyo siku 2 weeks ago. Vile tulienda Sironka tukaenda vizuri, tukarudi vizuri. Kwanza alikuwa tukifika Kitengela anataka kuovertake na gari zimejaa kwa barabara. Namwambia siuendeshe gari vizuri, siuendeshe gari vizuri, hataki kunisikia. Akaniambia eti namkosea heshima. Nikamwambia pole mingi, nikamwambia pole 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 pole, nikiapologize. Nikamwambia nisimamishe, nataka kukojoa. Vile nilishuka hivi yeye akaacha gari iko neutral inaendelea kusonga. Nikishuka hivi simu ikaanguka, ikakanyagwa na gari. Tukarudi, nikamwambia ulikuwa unasema hujalewa, unaona venye unafanya, simamisha gari inaendelea kuenda. Ndo akasimamisha. Mi nika apologizia, tukarudi. Tukitoka sijui kama tulikuwa tumetoka Pipeline. Vile tulifika kwa nyumba, tumefika hivi kwa parking, mi sikuwa nataka maneno mingi juu tulikuwa tumetoka kuonana na Fitness. Sijui kama namjua hiyo siku. Akakunywa, tukakunywa vizuri, tukatoka, nikamwambia turudi home. Akaniambia tuendee rafiki yangu. Nikamwambia vile tulifika kuendea rafiki yangu, akaniuliza swali sitaisema. Vile nilimjibu akadrive sasa tukienda home. Juu alifeel offended juu nilimkumbusha kitu yenye alifanyanga na beshte yangu. Vile tulifika, mi nikashuka kwa gari, nikaacha simu, hata sikushuka hata na nini na handbag. Nikaeka hapo, nikakimbia nikaenda kwa washroom. Yeye akakuja akafunguanisha choo akaniambia ukimaliza kenye unafanya ingie ulale. Mi nikatoka vizuri juu sikuwa nataka kubishana naye. Nikaambia rafiki yangu niangalie haki leo nisipigwe. Nikamwamsha juu alikuwa amelala yeye. Nikamwambia angalia leo nisipigwe, amka. Vile nilitoka kwa washroom nikatoa heels nikatoka nje. Vile nilimpata nikaona hayuko kwa nyumba. Nikarudi chini kuchukua simu, nikamuuliza simu, nisaidie simu yangu juu alikuwa amekaa hapo kwa passenger seat. Akaniambia simu yangu iko huko juu. Nikamwambia nikasema sitaongea na yeye juu mi alikuwa akiongea sibishani na yeye. Nikafika hapo nikapinduka nikasema mbona sijaiona kwa nyumba. Akanifuata akaniuliza unasema tumesema nini? Nikamwambia sijaiona kwa nyumba, nimeuliza tu iko wapi. Akanishika mkono na nguvu, nikamwambia si uniachilie, ni nini unataka kuleta drama hapa nje ya ploti? Akaniambia uendi mahali nimesema uendi. Mi nikaobey, nikakaa chini kwa hiyo kiti ya soja. Nikiwa kama nimekaa kwa kiti ya soja, akaisukuma hivi nikaanguka chini. Nikasimama. Vile nilisimama nikamwambia ni nini shida yako? Nikaanza kumtetesha nikimuuliza hizi ni aibu gani unataka tena kufanya hapa sijui. Akanishika hivi akanipiga head ya kwanza. Nikasikia kizunguzungu, nikaegemea hapo kwa kiti ya token. Vile nilitoka hapo sasa ndo niende nipande stairs, akanivuta tena akaniambia siendi mahali. Nikamuuliza ni nini unanitreating hivi? Ananiambia unaongelesha nani wewe? Akanipiga ya pili. Ya tatu ikafuata. Ya nne akanipiga hapa meno, mdomo ikafura, ikaanza kutoka damu. Soja alikuwa hapo ndo akakuja hapo. Rafiki yangu vile alisikia chini nikipiga nduru, hiyo jirani yangu mwingine hapo akashuka. Akikuja kumshika juu mdomo yangu ilikuwa ina bleed na alikuwa amenipiga ngumi hapa nyuma ya masikio bado kumefura na hapa mbele. Nikatoroka kama nimeshikilia damu nikaenda kukaa huko nje. Nikimwambia achana na mimi na uachane na maisha yangu, ananiambia uachane na mimi ni hadi kifo. Mi nikakaa hapo, beshte yangu mwingine akakuja, tukaanza kuongea, akaenda kwa nyumba akatufungia tena na padlock na akaficha kifunguo. Akasema unajua anaweza wafanyia kitu mbaya hapa. Sasa mimi ikabidi sisi wote tunyamaze juu tunajua vile anakuanga violent. Rafiki yake mwingine anaitwa Koech akakuja. Vile alikuja akakaa hapo akamuuliza ni nini yenye unafanyia Kate, nini akiongeleshwa, yeye ana reason ya kufanya hizo vituko zote. Anaamka asubuhi kama niko na namba za watu ana delete contacts. Akiamka asubuhi mtu hata amenitext ananiambia anani invite function, anaanza kumtext akimwambia unajua huyo ni bibi ya mtu. Anashinda akifanya hivyo. Marafiki zangu wote ananiambia hataki marafiki zangu, na marafiki zangu walikuwa wanani advise huyu mtu atakuja kuniua, Niachane na yeye. Sasa mtu akini advice anaanza kumchukia, hataki nikuwe na rafiki hata mmoja. Sasa ile siku yenye ule mwanamke mwenye alikuja kwa Lady Jacqueline akasema walikulana umoja, hiyo ilikuanga ukweli juu hakuna kitu yenye si kuona, lakini juu aliongea, mi sikutaka kuongea juu nilikuwa nimemuuliza the previous time vile huyu mwanamke alimtext after umenikula unaniongelesha vibaya, nikamuuliza akaanza vita tena.
He?
Sasa sikumuuliza kitu yote, nikakuwa hata akifanya vitu simuulizi na nyamaza. Akaanza kuniambia ati nakataa kumuuliza vitu juu nimechoka na yeye. Kama nimeamua kuachana na yeye nimwambie, na nikimwambia nijue ni kifo. Ndio mi sasa nikatorokanga home, nikarudi tena ile siku yenye alitupatanga Caribbean, akasema tukakule lunch. Tukiwa hapo juu nilikuwa nimetoroka, nikamwambia mimi siwezi ishi na yeye, aniache anipee time yangu. Tukatokanga huko, nikaona hata leta drama hapo Pipeline Transami, story mingi zenye hazina maana, nikarudingi home na beshte yangu. Sasa kila saa anaanza kuniambia vile ulikuwa huko kwa rafiki yako ulikuwa na wanaume sijui nini nini, na mi ni vile niliona simu yake wanawake walikuwa hapo wengi sana, anashinda akiwaambia wakujie mechi. Mi nikasema sitamuuliza, nikanyamaza. Anakaa kama amefunga mlango, akitoka nje anaacha amenifungia, akirudi anafunga mlango, anaficha kifunguo. Ndo nikapatanga kama amelewa, kifunguo ikaanguka, nikaisongesha na mguu nikaificha, ndio nikatoroka kama amelala.
Na ulikuwa unarudi ya nini? Mimi mnajua unagongwa ngumi na unarudi.
Washana na kitanda.
Anyway, sikublame.
Washa ararie kitanda, washana nayo.
It is my time.
Sikublame.
Kate, wachana hizo vitu.
Washana na kitanda na nguo. Mba.
It's my time. It's my time to reply.
Yes.
Githaiga, naweza ongea kidogo 'cause nataka hata kushuka.
Nyamazeni wote.
Tata, hebu ongea. Wacha ni Tata ongea.
Nyamazeni wote ni reply kwanza. Acha
Kioi, hebu kidogo.
Ah, ah, usitunyamazishe Peter Kioi, sisi si
niwaambie kitu.
Tata ongea.
bibi zako. Kama umezoea kukuwa narcissist kwa bibi zako, usitunyamazishe ati
Nyamaza niwaambie. Kate, kesho mtaniona na yeye.
Sitanyamaza hapa Kioi, goja kidogo.
I promise you.
Nataka kuongelesha Kate hata
sisi si bibi
Kesho
kama si
zako.
mtaniona na Kate na mtalia.
Guys, hebu nyamaza guys.
Wewe Peter Kioi, kuja maliza mdomo wewe.
Na mtalia.
Witi.
Maliza hoji. Peter, hebu nyamaza.
Eh,
Ninyamaze kumanyoko wa malaya.
Oya nyamaza, oya oya oya.
Pia wewe ndio
Peter Kioi nyamaza.
Peter, Peter,
Niongeleshe mbwa.
Peter
Wewe ni mtu
Peter,
Kioi, Peter Kioi, you think this is your house kwenye
unafaa
Peter,
pia
unatumiaga hiyo
Peter,
amezoea kunyonga wanawake,
kifua yako. You think we are your wife?
Usitunyamazishe
ananyonga
Nonsense.
sasa Githaiga.
wanawake.
Githaiga.
Ghasia.
Huwezi tuambia
we need to this side, guys.
Unadhani sisi ni bibi yako mwenye unauma?
You have to be serious.
Ghasia wewe, kanyaga.
Peter, this is serious. Peter, this is serious issues.
Peter, toa mkundu hapa, enda ukalale.
You have to,
You think you are in your house but unaumana.
Haya, Edi.
Nonsense.
Huko na tunampeleka police station kesho.
Hiyo hafai kukaa hapa. Mali safi
Ghasia wewe.
This is you cannot assault a woman like this.
kama huyo hafai kukaa hapa.
You assault a woman and you want to come and
take
Tunakupeleka kesho, tutachukua P3
insult us.
Tata,
na
Hafai kukaa hapa.
Tata,
Lipsun.
Hafai kukaa hapa.
Hi Mali Safi.
Kwanza unafaa
Hi
hi, mambo,
umripoti
Collins,
guys.
shetani. You don't
Mwiti, Githaiga. Hi guys. I hope mko poa.
Uh-huh.
Nimekuja hii live kutoka vile imeanza na vile Kate amepanda hapa ndio sasa nimesikia ni hata mimi nafaa kupanda. Yaani tulikuwa hapa February tukicall out Karangu juu ya unasis. Kioi alikuwa kwa nini? Kwa laini ya kwanza pia yeye kucall Karangu out na hana aibu saa hiyo tuko hapo kwa hizo machai tukikunywa, yeye ndiye na yeye ni yeye sasa ana inherit ile tabia ya Karangu. Kwa nini achape mtoto wa wenyewe alafu anamweka baridi ati msichana hata hawezi? Yaani anaibisha mpaka mwanamke, ati unatoa mwanamke nguo unamdharalisha mbele ya watu.
Hostage. Amemshika kama hostage.
Mpaka anakufungia kwa nyumba yako.
Unamhold as a hostage as wewe ni nani ati juu wewe ni TikToker?
My God.
Hai.
Hii tabia ndio tunasema Githaiga, wanawake wajipende na watoke kwa hizi madoa za takataka.
Hata asirudie kitanda, my sister, just go.
Yani tuko huko tukikunywa chai ya Karangu, ati tunajaribu kutetea Triza. Juzi kuna mwanamke wetu amekufa juu hii mapenzi ya takataka. Na mtu ako hapo chini tu we ye tukikunywa hizo
Aya, Githaiga, Githaiga
Yes.
machai ako kwa guest.
ametext amesema ana post video zangu nikiwa uchi Telegram.
Eh. Hazina shida, wewe sio mwanamke wa kwanza kuona uchi.
Shika, acha post mshike.
Screenshot ona
Acha post
Wamwambia boss,
Janet, Janet, Janet.
mshike.
mwambia boss.
Yeah.
Achana ya post. Walai acha
Ameishi kukuuzia
Tutamshikisha mali safi,
nikwambie,
uoga.
tukutane
unabembeleza
Janet,
tumwarest.
mwanaume.
screenshot those messages.
Unabembeleza mwanaume guys,
We can arrest Peter Kioi.
Haina
Keep them as
tusupportini
shida Janet.
evidence.
huyu dem.
Kioi kidogo.
Tusupportini huyu dem against Kioi tuone penye
Ish.
We can arrest
atafika.
Yes, please.
Peter Kioi with this one.
We kiasi.
Kwani Peter Kioi ni nani?
Janet, please keep them as evidence.
Ala.
Alafu mtapandisha hata wanawake wengine hapa pia waongee.
Mtu asikutishie. Hii Kenya si ya babake.
Hai.
We asikutishe na nudes. You are not the first woman kuonekana nudes zako. Kuna mtu mwingine hapo na yeye ananiuza kama nina bwana.
Acha post tuende the legal way.
Ndio maana sisi hatutaki hizo mabwana juu hizi madoa za
Acha post tuende the legal way nani?
Guys, Dana, what are you guys?
takataka. Tumejaa guest.
Ani nini? Kwani unamuogopa nini? Tukusupport tuende the legal way.
Haina
Asikutishie baridi ati
Yes, twende the legal way.
Mwiti.
anataka kuwekea baridi sweetie. Ai.
Yeah, guys, we need Tata.
Hey, that is wrong. Mtu anapiga mwanamke more than 100 times.
Asikuwekee baridi hata kidogo. Nonsense.
Hana adabu saa Hiyo sisi wote tunazunguka huku tukisema kama unaishi na mtu narcissist wewe muondokee. Cause watu wanauana tu kwa hii ya mchezo. Ati anakuambia wewe, kwani yeye ni nani ati kama hautakaa na yeye lazima either wewe ukufe ama yeye akufe. Anakuwa Yesu. Na hizi tabia ndizo zimefanya hapa tunazika kila TikToker kila siku kila siku. Tunakuja hapa tunakunywa machai, tunaondoka tukisema ilikuwa tu chai ama ilikuwa clout chase ama ilikuwa nini? Kate, nani anaitwa Kate? Kate, hata usiendee hizo vitu. Anza maisha mapya, wachana na yeye. Enda umreport. Enda polisi report hiyo mtu. Cause hakuna vile sasa wewe ati utaishi na uoga cause
Yeah,
Niliripoti, niko na OB.
mtu anakuambia lazima muishi na yeye.
because anything can happen to her.
Kate ulisema report.
Niko na OB.
Exactly.
Anything can happen to her. So report na
Uko baka na Obi.
Eh.
Imagine na anakuita my woman, my woman. Na unaona mali safi the way they do.
alafu Githaiga. Sasa yenye tuko huku ati tunahangaisha manarcissist, yeye ako guest, niye wa kwanza hata kusupport, niye wa kwanza kusema kanyanga, niye wa kwanza kusema ati nini resist.
Mtu anakuja kujiletisha ka story. Yes. Hata nimeshangaa.
Na anatusi wanawake left, right and center.
Una resist na wewe mwenyewe ndio unaua mwanamke kwa nyumba.
And you know, Collins, we also make mistakes somewhere. Penye mtu anakuja anajifanya yeye ako na stress, ana text watu wawili watatu ati ameshoka na maisha, anaambia watu, so we here sitting down at 6,000 people thinking Kioi has a problem, kumbe anakuja kufisha ile kitu anajua amefanya.
Imagine, imagine,
Juu ni narcissist.
He is coming here to just show that he's the clean one. He's this one who is anatuletea ka story ya kufisha maneno and non-existing 6 million.
imagine.
She was doing that because alikuwaga anaona huyu msichana anaweza kuja na maneno huku. That is it.
Akapiga mpaka simu ya huyu wakablock.
And we are trying to protect that motherfucker.
Githaiga, Githaiga.
Mm.
Nani, Kate, Kate, OB alone is not enough.
Hebu niongee kidogo.
This lady should go for restraining orders. Hii vitisho ndogo ndogo kila wakati left, right and
Yes.
Yeah.
center.
Kwanza ikuwe recorded.
Tafuta restraining orders, huyu jamaa asikukaribie.
Let me tell you something. Auka.
Because number one thing, Mali Safi, kuna kitu ningesemanga sometimes back that our TikTokers wa Kenya wenye wako top, they have got some bunch of hooligans in some WhatsApp group.
Ah.
They have got some
Exactly, true.
Peter Kioi.
grandiose.
Kwanza Peter ako nayo, ako na WhatsApp group.
They are so delusional.
Unatukanwa
Peter kuna takataka
Wanajiona
sijui anakuja na mapapo landers, sijui mapapo landers ati
zingine amekuanga amewa brainwash.
Walikuja hapa mimi nikamute nikawamute wote.
kukuripotia account.
Anakuaga na takataka zingine amewa brainwash wana.
Si walikuja hizo matakataka zangu, si walikuja hapa
Eh, ati wanamfuata tu anakuripotia
Na
nikawamute wote.
account you are calling
Ngoja,
walikuwaga
foul.
Kolo, Kolo,
wanatoa dhao, walitoa dhao kujoin. Sijui walikuwaga wanajoin nini.
Kolo, Kolo.
Yes, Chinedu.
Wacha niseme kitu kingine hapa. Nimekumbuka kitu hapa.
Yes, Chinedu.
Can you remember the other time nilitoa, mnakumbuka the other time nilitoa Kioi kwa jela? Mnakumbuka?
Yeah.
Aha.
Yes.
You know Kioi was reported about the same same thing. Do you know Kioi alipiga Dr. Alia na kaibia Dr. Alia simu? Na sijai kuja kuleta hiyo kitu TikTok. Me I thought Kioi amechange. Kioi kumbe hivi ndio unaweza fanya.
Ewo, ewo.
Me I thought
Yeah,
Si Janet, si Dr.
Kioi has changed. Hata Kioi,
Alia.
Chinedu tulikuwa na wewe, hiyo najua.
wacha niseme mali safi.
Tulikuwa na wewe eh.
Mali safi. You know as we speak Kioi alikimbia na pesa yangu after kumtoa. Ulizeni Chicha. Na sijawahi kuja kumwanika TikTok.
Hey.
Alikupora.
Alibaki na pesa yangu after kutumia. I spent over 50,000 on Kioi. Kioi akanichezea shere akaenda na 13,000 yangu. Na sijawahi kuja kusema.
Yeah.
I feel so sad. Kioi unaweza rudia the same thing na wewe nilikung'ang'ania mpaka dakika ya mwisho, mpaka nikakuitia mpaka lawyer wewe Kioi. Unatesa msichana wenyewe kwa nini Kioi wewe?
Mpaka meno. Anampiga ngumi kama mwanaume.
Unatesa msichana wenyewe, msichana mwenye innocent kama huyu msichana mrembo.
Lakini we nawe unatoka koka tunaenda kutoa Peter Kioi kwa cell, we nawe ha?
Unafanya na mimi sikuwa najua Kioi alishikiwa nini auka.
Surely.
I didn't know Kioi alikuwa ameshikiwa nini. Mimi dakika ya mwisho after kutafuta askari, after kutafuta lawyer, mimi ndo nilikuja kujua Kioi alipiga Dr. Alia. Si mara ya kwanza. Guys, hii si mara ya kwanza. Me I thought Kioi has changed.
Na huyu Dr. Janet nasikia wako na yeye na mtoto.
Hapana.
Hapana, muongo.
Na mali safi, mali safi, wewe nimeishi kikuambia unapiga kukula amekuja mimi nakuja kukuambia ukweli, Peter Kioi is anafaa kuliwa na umbwa kwa kiwanja na unakuja kunitusi kila siku. Ndio hiyo. Nilikuwa nimekuambia
But mimi naambia we Kate sinaongea about hii story kila siku mpaka kila siku Kate alikuja kudefend Peter akinitusi.
Mm.
Kioi is a evil man.
Peter Kioi ni mtu anafaa kutupwa kwa kiwanja umbwa ikule.
Kate kila siku ulikuja kudefend Peter ukinitusi.
Simpendi kabisa, hata nimemchukia kabisa. Huyu mtu ni mshetani huyu.
Guys, lakini Kate yaani Kate unaongea through all this.
Mwiti, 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 Mwiti,
Mi nafanyanga kunyamaza tu.
Mwiti, Peter Kioi has done a lot of atrocities against human beings. If we really want to open those files, this guy this guy has done a lot of it, like very despicable things we cannot talk about.
Exactly, Auka. The Pandora box is too big. The book is too big.
Tukianza kukula pesa ya watu wa kansa mara nini nini nini, and this guy thinks he's untouchable.
Amekula mpaka pesa ya mkufi. So NK akalipa pesa, Kioi alichagiwa pesa, akakula yote. Mtu akakufa hospitali.
Alafu what makes worse, Peter Kioi doesn't even sorry.
No sorry.
Anacontinue kuabuse tu watu.
Alikuja na mtoto fake amekufa, tukamtetea. Akakuja na mtoto fake akashagiwa, akashida na wamama Thika Road akiwapea pombe.
Mimi najua Peter Kioi kitambo, wakati Peter Kioi alikula mpaka pesa ya mtu. Cancer patient.
Mpaka pesa ya mtoto yake, akatuambia mtoto yake amekufa.
Ama pia yeye ndo aliua Chira.
Saizi ndio huyu anapiga msichana ngumi akidrive.
Alishinda akisema niliua Chira.
Safi.
Anauma
Ndo aniekelee.
Mali safi.
msichana, anakuwa na mark, anararua nguo.
Sema Chinedu.
Mali safi.
Ah.
Mali safi. As we speak, mi nitakwambia ukweli.
Sema Chinedu. Ah.
Nitakwambia ukweli.
Ah.
Huyu dem is not safe. We swear before God.
Ah.
Exactly.
Huyu dem anahitaji kuprotectiwa. Wallahi huyu dem anaweza fanyiwa ile kitu tutakaa chini tu, tukose kuamini hii TikTok.
Peter is capable. Peter is capable.
And that's what I just told you, Malisafi.
Peter is capable.
Umesikia venye Peter amesema hivyo?
Nyinyi, huyu
Peter anaweza ua udem.
Hiyo anasema hivyo akiwa na joke.
dem anafaa kuprotectiwa.
There is no way unaweza kuwa unapiga Peter, Peter tulikuwa huko hivyo Mirema Drive.
Uh-huh.
Hapo ndio tuingie tukienda Thika, karibu achapwe na watu hapo nje.
Mm.
Alivuruta keti hivi nywele ikatoka, watu wakawash wakaanza kukuja, walikuwa nataka kumcharazia hapo hivyo nje. He was hadi mimi niliwaambia pana, achana na yeye, wamelewa. Alafu nikamwambia okay, wacha niwapeleke nyumbani, wakaingia kwa gari, ndio saa tukaenda home. But that is true. Peter anaweza ua huu dem. That is for a fact.
Huyu dem kesho anaweza kuwa yuko, sikudanganyi.
Asemi ati hivyo hivyo.
Trust you me. Hata kama mnasema restraining order, restraining order is okay, but let me tell you something. Huyu dem anafaa kuwatch movie yake. Peter is capable of doing anything to this woman. Trust you me.
Mrudishie hiyo masimu yake mkopa, na hata usirudie hizo vitu zako.
Hiyo simu ya Mpokopa iko na jina ya Kioi. So Kioi ndiye ako na right ya hiyo simu.
Akae tu naso. And you see the way he came here to lie to us.
You can imagine anakuja kuanza
Hiyo kitu inanikasirisha sana.
Mtu
Yaani
kutudanganya.
analia hati anasema 5 million iko kwa account.
Peter amekeep kwa haya gari kubwa kubwa na simu yake, bibi yake anatumia simu ya M-Kopa.
Hana gari mali safi, wacha nikwambie. The issue na gari ya mimi, umejua mimi pia nikimenye hizo vitu nilijua. Issue na ile gari ilipata accident ilikuwa na third party insurance.
Aha.
Unaniona? So haiko cover gari.
Na gari pia sio yake.
Na gari haikuwa yake. Anachukuanga gari either ya Sunny B ama huyo Born to Win most of the time. Sasa nikasema hivyo kwa live akatusi mama yangu. Nikasema wewe Peter Kioi, karma yako haitakawia wiki moja. Imekawia ama haijakawia? Si nilikwambia Malisafi tukiwa na wewe hapa.
By the way, alitusi bibi yako vibaya mpaka nikamdrop.
Alitusi mama yangu nikakwambia this TikTok will eat you more than it will eat me. And now it has gone down in history. It has gone down in history. Si nilikwambia hapa last week akitusi mama yangu na bibi yangu.
So, okay, so Kate, do you umeza bana hizo orders mazee Peter Kioi akae mbali na wewe. How can someone hizo orders mnatafuta aje?
Mtu akiongea
Na uende uripoti na ende aripoti unatishiwa maisha.
Kama
And tomorrow those recordings zitakuwa available. Enda naso maonyeshe polisi, and because we know the Kenya Police Service wako hapa NPS, kuna members wao.
yes,
Mkwage mnachukua hizi makesi seriously. Msichana akifanyiwa maneno mtatuona tu kwa barabara. Wacheni hii mchezo. Wacheni hii mchezo. You cannot have somebody mwenye anauma mtu na meno.
anapiga mtu hiyo design.
Na hata hana meno.
Baka choo inasonga kando.
You can imagine.
Unanyonga mtu anashindwa kupumua, msichana wenyewe, na uko na bibi na watoto nyumbani, ghasia. Ai? No, don't do that to girls. You don't do that.
Ai, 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 ai.
You don't do that at all.
Huyo mwanaume ni fala sana.
Mwiti,
Kate, acha nikwambie, na kama kuna mwanamke yote ako hapa na anapitia hii, speak,
You can imagine.
Okay.
speak, acha kuficha, usipitie machu.
Na mtu akiongea anaenda WhatsApp group anatuma zile takataka za Papole Muji.
Si nimewablock hao matakataka zake za hapa zote, nimewamute zote.
Mtu akiongea anaenda WhatsApp group anatuma zile takataka kwa account za watu.
Hebu sikieni. Nataka mmoja wenu wote achukue hizo orders, but my Kate is my Kate. I love her. Okay?
We shukisha huyu
Niwache Peter tafadhali.
Wewe ni fala man.
Mali
Wewe ni fala.
Wewe mali safi, why are you upping him?
umepata
Niwache.
Unajua pia
This is a
Eh, shukisha hii
wewe
criminal.
takataka hapa.
unamwapa fanyeni.
This is a criminal.
Shukisha hii
No, Peter, don't
This is a
takataka hapa iende huko
do that.
murderer.
No, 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 Peter.
Mali safi, this is so wrong.
Mali safi, mtu anatishiana maisha kwa live yako tena bado unamwapa.
Hapana, ni moderators.
Moderator mnamwapa fanye nini? Akae na huko na kunywa akechang'aa.
Githaiga, there is this bunch of useless, rudderless, planless idiots kwa WhatsApp group. Ukiita tu jina Peter wanakuja
Wanakujaga na wajua hao wamama wengi wako si uongo.
Mimi nimewamute yote.
I know them.
Mimi nimeblock wote because
Una blocking. Keep blocking them. Wataisha. Wakwangi wengi sana.
Purple emoji wanakuja kuripoti account, wanakuja kuripoti account na
That is so wrong.
Wanakuja kuripoti, wanaambianga huko kwa WhatsApp group.
kuweka hizo purple emoji.
Imagine mali safi, Kate ananipigia ananiambia Kolo, umejua siko kwangu. I'm like, kwani mmeenda out? Ati nimepigwa nikafukuzwa. Sasa mimi nashindwa. Peter Kioi anapiga.
Ah, Kate usirudi. Kuongea tu kweli, kama ungekuwa sister yangu mimi ningekuambia unajua mapenzi pia ni ingine naweza kuona huko, lakini kitu usijaribu kurudi. Don't dare.
Ukiona nimeongea kama siongeangi, nimenini
Don't dare. Huyo si mtu. Ngojea Mungu atakupatia mwanaume wako.
Alafu kiwacha niseme hivi.
nilikuwa OB jana.
Tumuone huko kesho.
Wachana na huyo Masai.
Kitu inaniuma mali safi.
Eleza Lili.
Kuna kitu inaniuma mali safi.
Anapenda anasema yeye hawezi pigwa.
Wacha atafute rika, wacha atafute type yake.
No, acha nikwambie Kate, huyu mwanaume akupendi, anakupenda juu uko mnyonge, anaweza kucontrol. He is a narcissist.
Na hiyo kukuanikanisha tu wewe ni mrembo.
Mwanaume anakupenda hawezi kupiga.
Na venye unaanikangwa WhatsApp.
Mwanaume anakupenda Kate hawezi kupiga.
Na venye unaanikangwa every day.
Mali safi. Mali safi. Mtu akiongea kuna takataka zingine ziko Australia, Germany, Canada na USA zinapanda gas kusupport Peter Kioi. Kuna zingine
Mimi leo niko na chai. Sijui ni chai ama hata mimi nimeibiwa.
Umeibiwa na nani wewe pia?
Wewe umepigwa na nani?
Mimi niliibiwa by the way serious na kampuni. Unajua naona mwingine anasema Equity.
Sasa huyu
Mimi
Na shukisha kwanza, shukisha, shukisha oya.
tunakuja kesi ya Tuko hapa watu wanapigwa na
Sasa makona koti hapa.
Shukisha kwanza. Enda ureport kwa registrar.
Mali safi.
Kwani hapa ni polisi shukisha huyu.
Mali safi. Unaona hiyo video ya Kate akichapwa hiyo siku, I have the video. Just give me like around 20 minutes nifike job, I'll send it to your WhatsApp.
Wakichapa wapi?
Kwa bar.
Ilikuwa around like 5 p.m. Yeah, 5 p.m. akichapwa na Kioi. I will send it to you cause my cousin was there.
Oh, you have the video.
Yes, I'll send it to you.
Those are the evidence we can prove.
Na nani Mali safi, kuna kitu Kate alisema. Kate, ulishare hizo video na Chris bado amenyamazia hadi saa hizi. That is so wrong.
That's what I'm That's it.
That
Chris pia anafaa kujua.
Nilitumia MC Chris alikuwa anajua kila kitu, each and everything. MC Chris hakuna kitu yenye ajui.
That is so wrong.
Na mbona amenyamazia na yeye mwenyewe amewekwa?
Kama Chris ananyamazia.
Si yeye mwenyewe amewekwa.
Zote nili back up simu nikazichukua nikatumia Chris. Peter akakuja akaziona kama nimetumia Chris. Akaniambia ulikuwa unatumia Chris akusaidia aje? Nikamwambia nilimtumia tu juu wewe ndio ulimtuma akuje kuniongelesha. Akaniambia nipe hiyo simu sahihi, nipe nisome hizo vitu ama nianze violence sahihi.
So wait a minute, Kate. Chris alikuja kukuongoleza mkikosana na Peter.
Chris hata kutoka day one nilikuwa namwambianga. Ndo hata juzi akiwa sijui alikuwa Banos akasema tuende, mi nikaambia Chris siwezi enda, sitaki kuongea, aniwache tu.
Kazi ya Chris ni kukuita kwa club.
So wait, Chris alikuwa bado anakuongeleza urudi kwa Peter tena?
Aliniambia kama tunaweza ongea, nikamwambia juu kuna time alikuwa ameniambia tuongee na yeye last week. Nikamwambia kama hajaisikia mamangu, hata mamangu alikuwa anakuja anaona vile nimepigwa, mamangu anaanza kulia.
Guy.
Sasa
Iteni Chris hapa. Iteni Chris hapa.
Chris ako nazo kila kitu yote.
Iteni Chris hapa. This is joke.
MC Chris akuja hapa, we need those videos haraka sana.
Somebody call Chris. Mali safi.
Eh?
Umerealize of late Kioi kila mahali mnaenda hata kwa chai ana shida akisema Chris is my best friend, Chris is my best friend. Siwezi ongea za Chris, siwezi chamba Chris, Chris is my best friend. Anataka kuonekana na Chris in public that anasema he is his best friend. Kuna kitu alikuwa anafisha ni hizi. Jagiri wacheni kufishana.
Yeah, that is wrong.
Iteni Chris hapa.
Kama Chris
Chris
That is wrong.
anaweza nyamazia kitu kama hiyo.
sasa hii maybe anakula pesa ya majusa kwa club.
That is very very wrong.
Sasa hizi patikana weekend
Hiyo washeni.
Mi niko na solution hapa.
yako nduna.
Yes.
Janet, as much as at your friend's place, yeah? Someone like him, akona Stockholm syndrome, he'll come for you.
Exactly.
Fanya hivi. Huh? Toka hapa, nitafute. I'll tell you where to go exactly, where you can get help. And once akikujia hapa kuna haizi turn back, hata mtu akuja mtoe aje.
Thank you.
As long as you have your evidence, he can't do anything.
Kwa hivyo wewe ndio komanda ya Kenya Police.
Na atabaki huko ndani, trust me. Hii Kenya ni kujua watu. Hii Kenya ni kujua watu mali safi.
Remedies.
Umesikia? Sasa mko Kenya commander. You don't have to.
That is wrong bwana. Mtu anapiga
Sasa kuanga serious.
Women are the most protected.
mwanamke anaua mimi.
Hapa hivi mnaongea tu mnamwambia ati oh tutakujiwa. Sasa hii place yuko. Obvious Peter, si Peter anajua place yuko.
Tuseme anajua, anafikiria tu niko around juu nilikuwa Utawala nikatoka tena nikaenda nikakuja Paipu sasa.
Exactly. He'll still come. He'll still come for you. If you know if he's akikutarget, mtu akikutarget, he'll come for you. Trust me.
Ajui kwa huyu hapa.
Once he said it, you go to the grave. Trust me, he'll go with you to the grave, no matter what. So ukitoka hapa, nitafute nikutume mahali, and you don't even have to pay anything there to go
Sawa.
Hata nakwambia uko pipeline babe.
there.
Hata Kioi.
Unasikia?
Wewe na watu wanasema ako obsessed, hakuna obsession hapa. He did this to Dr. Alia, he did this to Jano.
He's a narcissist.
Huyu ni watatu Kate.
He's a narcissist. There's no obsession. He's a narcissist.
Please, hakuna obsession hapo. Wacheni kuwekelea mapenzi. Huyu kama ni wakutandika ni wakutandika.
Hiyo si obsession. Yes,
So
Kama alinyoka Dr.
Rocha aliponea.
Alia akashikwa,
wait a minute guys, tumediscuss.
Hivyo Rocha aliponea mali safi.
What's the way forward way to end this?
Rosha aliponea, angenyogwa. Hata labda amenyogwa haongeagi.
So wait guys, eh?
Malisa, way forward number one. Kate apate restraining orders from Peter Kioi. Peter Kioi asimkaribie. Number two, safety yake is very important. Kate needs to move to a safer place. I know Terry najua connection ya deep state pale, atampatia a safe place. Akishakuwa safe, hizi zingine tufuatilie. If Kate wants to press charges, well and good. If she doesn't want,
Hiyo mi sijatumwa na Kioi. For those saying, me I always protect the ladies.
hatuwezi msukuma.
Mimi sijatumwa na mtu.
Yeah.
No, sijatumwa na mtu honestly. Because nimeona
Well, Kate, we are going through this.
Sweetie, ungekosa kuongea leo angekumaliza huyu mwanaume. Ungerudi angekumaliza.
Man, na Mwiti, na
Wacha nikwambie Kate
Ongea,
vile
aongeangi.
ongea,
tulikuwa
Na sisi tungebaki
ongea,
tumesha give in.
hapa tukisema Kioi ako stressed.
mama, ongea yote. Eh, huyu angekumaliza huyu.
Na tulikuwa tumesha give in kwa story zake za game.
But Mwiti, where does a man get the balls to beat a lady like that? A man.
Naela.
Mpaka akidrive.
Mwanaume aje sasa?
Mpaka wanasimamisha gari apige mwanamke.
Sasa Kolo, unaona place namtuma. Place namtuma.
Unapiga mwanamke head.
Mpaka watu wa car wash wanataka kukutandika.
Lakini guys, pia tulaumu MC Chris.
Yes, that is a bad friend.
I want him.
MC Chris, and we are appointing MC Chris. MC Chris, this is wrong. If you know what was Kate Court going through,
Ah, kuja ajieleze.
na amenyamazia MC Chris, that is wrong MC Chris. Na umejua kila kitu.
Kuna watu hii TikTok wana set very useless standards. Mtu anapiga mwanamke na wewe ni rafiki yake na unanyamazia. Watu kama hao wanafaa wakulwe na umbo kwa kiwanja. Ha? Mwanamke anapigwa mpaka choo inasonga.
Na penye aka kasichana ni karembo. Mayo.
We?
You know, Githaiga, Githaiga,
Tafuta kijana.
Yeah, huyu msichana ni karemba hata sasa hivi alikuwa anamnyongesha.
Wasichana nawaambiaga mtafute vijana wazuri wako na pesa. Sasa huyo ni nini baya? What are you seeing there? Niki uragira. Ni nini hiyo unatadikiwa?
Hata Big Daddy sasa hivi alikuwa amemnyongesha anampea ticket.
Tutadikiwe millionaire. Tadikiwa billionaire my girl. You are still beautiful.
Hata afadhali Big Daddy.
Githaiga,
Tadikiwa mtu ako na pesa, acha kutadikiwa ghasia.
Big Daddy hata hawezi guza mtu. Afadhali Big Daddy.
Mwiti, umejua the irony is you will get such bunch of weirdos ndio wana advise watu. You remember kina stories za kina Samir, Karangu Muraya.
Yes, Peter Kioi is always top notch.
Hao ndio watu walikuwa kwa forefront. Yet they are the
So, Kate,
Mimi nilisemanga tangu nizaliwe mpaka leo.
tunaongea hapa na nyinyi wapita Kioi. So, hizi vitu ongea please. Maisha yako ni muhimu sana. Kesho tusipate umeishi kurudi huko. Where that's the problem.
Kate ukirudi, Kate ukirudi, utarudi ni either kama umevunjwa
Na kama kuna mimba toa.
Na mali
mguu.
Na kama kuna
safi,
Patia jibebe.
mimba, Kate, Kate,
Kate mwanaume anakunyonga mpaka unaishiwa na hewa.
Ukiona nimeamua kuongea, nimeamua kabisa juu
Hey.
mali safi,
Kate, na kama uko na mimba,
nimekuwa hadi
mali safi.
chukua kama Kate ako na mimba, chukua hata kijiko utoe nayo.
Kama uko na mimba toa umpatie ajibebe.
Sina mimba yake.
Kate,
Eh, kama uko na mimba chukua hata kijiko ng'oa.
Kate yo.
Yeah,
Hii gari yenye ulikuwa unagongwa ukiwa kwa steering unaendesha kwa highway, gari ni yako ama ni yake ama mlikuwa mna haya?
gari ilikuwa ya wenyewe.
Oh, at na gari yenye
Wewe Koro tusha believe your point. Kioi hana gari. We have accepted.
Sisi nilijua Kioi ananga gari.
Hey.
Lakini si niliuliza, unajua hata hii kesi ya 6.5 million ni ya kukona. Na hiyo unaona kuna hawa mama wengine na ni mimi nawagombanishanga kila siku.
Hey. Kesho niko live the whole day.
You believe nonsense. Muna believe ujinga sana.
Kesho niko live the whole day from 6 a.m. to 6 p.m.
Mlikuwa hapa mnasema Kioi, listen to him, he's depressed, he's 6 million is alitumiwa na Roso 6 million.
Kwa hivyo si depression, alikuwa anajifanya akuwe mtu akuwe mzuri, alikuwa anajua story itakuja.
Ah, sympathy, unaona?
Akuwe ndio mzuri.
He's a smart guy.
Alikuwa anajua story itakuja
Ilikuwa
He's a smart
kuja.
anatafuta
Kioi
guy when it comes
Alikuwa
is a very
to
anajua huyu
smart.
calling.
msichana ataanika hii maneno.
Ana watch.
Kioi amejua how to manipulate people. I know Kioi very well.
Yes.
Yes.
Anajua kumanipulate people.
That one is manipulation. Alikuwa anakuwa hapa anaongea mpaka anaongea kama ati
Nilisema Kioi is toxic based TV akanitusi mpaka na utani.
you know, ametumia watu message. Nimesikia watu wakisema I'm one, let me tell you, I'm one of those he sent a
Nilisema Kioi is toxic.
Na imagine Bosco kuja ametuletea hii story.
message akisema anataka kujiua.
Na akanitumia message saa 8 usiku.
Bosco Kuni alituletea hii story.
Nikajiuliza Kioi anataka kujiua kwa nini? He knew this was coming. That is why he was telling me that, and I've sat, nimesikia ametumia watu wengine message ndio awashukue akili.
Yeye alikuwa anatafuta sympathy kwa watu, ndio sasa watu wamhurumie.
Nonsense. Hey.
Yes, ni
Na anatayarisha
Githaiga,
sympathy alikuwa anatafuta.
maneno mapema. Koku, thank you yule mama, hata kama ni mrefu, huyo mama ametusaidia sana.
Achana na jirani yangu.
Eh.
Githaiga, Githaiga,
Koku has helped this.
Umejua hawa mama nimejuaga secret ya Peter Kioi, ndio Peter Kioi anawapigia akilia. Anasema anataka kujiua.
Ah.
Eh.
Githaiga,
Eh.
Eh?
Githaiga.
Sio wa manipulating wanatuma pesa.
In the same spirit, Kolo, kuna huyu jamaa fulani ako hapa TikTok anaitwa Ezra.
Janet.
Ezra is a member of National Police Service. This guy has been protecting QA for the longest time possible.
Yes.
Man, we are calling you out, Ezra. If you cannot stand up and
Huyo Ezra ndio walikuwa huyu dema akipigwa.
Wewe si unasikia huyu msichana ashatandikwa kwa sababu ya Ezra.
Ezra alikuwa.
Ala.
Ezra, we are warning you. And if not, we will write to IPOA, we write to your bosses,
Eh?
Yes, we will write to IPOA.
we write whatever it is. If you cannot stand for the truth and defend women, we are calling you, and this is the last time we are doing this.
Yes, that is it.
Na ajui TikTok, au kajui chenye tunaweza mfanyia ajui angi.
If you can't,
We will write to IPOA.
Ajui.
Tutapeleka evidence kwa IPOA.
he's on TikTok.
This platform is very powerful.
We have seen him. He's been, whenever Peter is arrested, he always shows up. Ezra, we are putting the final,
Anaenda kumtoa. Akishikwa anaenda kumtoa. Tutaandikia IPOA.
anaenda kumtoa. We are going to write to IPOA.
Yeah.
You either change your ways or we will come for you.
I think hiyo hizo usikie Ezra. Yeah, Ezra, you can't support.
On the same note, Auka, we are also calling the TikTok whatsoever celebrity or whatever you call yourself. Don't drink with Kioi and you come here to unamdefend ujinga zake. It's high time nyinyi pia mtuambie mnatakanga aje. If you cannot change, nyinyi pia we are calling you out. Kidogo kidogo Peter Kioi ata call wawili watatu hapa hadi, you know bro, sijui nimemess up mahali kuja unifixie. Alafu mnaenda kufix.
Yes.
We are coming for you nyinyi pia.
Ni kuna some we women abroad wanakujanga, me I defend you Kioi.
It's either you stop now.
Kioi is gone.
Defend Kioi.
Yeah.
Kioi akishapiga aweke
Wanakuaga walefi wakikunywa wine saa 8 usiku. Ni wale
Senior Wacha
Takataka kama hizo.
wanakuaga huko.
nikwambie guys, muiteni watu na jina. MC Chris is the one drinking with Kioi, supporting Kioi. Mbona mnamficha?
But that is very, very wrong.
Setting useless
If you
And vice
standards online.
knew what the girl is going through, na bado ana encourage akae hapo, that is wrong.
versa, mali safi, and vice versa.
Setting nonsensical standards to people.
Too painful.
MC Chris, guy, Kate, MC Chris know all things.
Na wasichana, wewe wasichana tuko Afrika. In African culture ni msichana anaoleagwa, ni wewe unatokaga unaenda kwa kijana.
Kate, Kate,
Hii maneno ya Nairobi, wanaume wanakuja kwenyu, mkome. Stop marrying men, washeni wanaume wawaoe. Hii mambo wanaume wanakuja kukurana na wasichana wengine kwa vitanda zenyu, it is very shameful. Very, very shameful. For that alone, don't go back, Kate.
wait, Terry, Terry, kuna way una help Kate.
Don't go back.
Thank you.
Yes, huko
Please, na
Nani,
nikishampeleka.
wakikugusa mara ya kwanza toroka,
Terry, Kate, Kate,
Yeah,
usirudi
Hey,
kindly
tena.
mtu
ndio
follow Kate.
anakulana kwako.
nasema huko nikishampeleka wataenda kwa polisi, hizo whatever she restraining orders, everything itakuwa tu huko ready, kila kitu, because they protect the women actually. That's the job. So Kate, do this. Hizo evidence zako nitumie MC Chris, send it to somebody else too. Unaona?
Sai sina si simu imelokiwa, siwezi ziaccess.
Simu yake amefunga.
Simu ni ya M-Kopa, Peter Kioi amepigia watu wa M-Kopa wakalock simu.
Na vile Peter Kioi anabraga na let me tell you Kate, Peter Kioi akipeana pesa left and center. Na wewe uko na simu ya mkopo.
Jiponge.
Kwanza Kate, acha nikutumie hii 5K alinitumia.
Pombe na wasichana.
Iwe nawe.
Amekugonga gonga hivyo kwa nini?
Okay, sasa nyinyi watu sasa mtafanya hivi, sikia, hii ndio assignment.
Eh.
Mwende ambie MC Chris hizo vitu Kate alimtumia zote, atumie one of you.
MC Chris anatoa.
He's the real one.
Hata
Hawezi, wewe unasema
Tutamwattack.
wezi, hata mpeana,
Mali safi,
hawezi.
amemdefend
mali safi
Yeah,
hiyo time yote.
tuseme
but no, but you know you guys have to find a
You
hivi.
way.
know, unajua
Asipotoa
Nani Githaiga?
Mali Safi, Mali
tutamkimbisha.
Githaiga.
Safi, we need to call MC Chris on this. Msichana anakuambia ako vulnerable, anakutumia vitu. Wewe unaenda unaambia ile nyoka ambayo inampiga, anaenda tena anampiga tena.
Githaiga. Githaiga.
Surely that is not okay.
Githaiga.
That is very wrong. If I tell you something, I tell you I'm going through a risk, you cannot go telling that person ndio anakuja ananitandika.
Githaiga.
That is wrong. Ungekuwa unamtafutia.
Githaiga Samuel, tufanye hivi. Githaiga.
Yes.
If MC Chris does not cooperate, he will not have peace on this platform.
No, Collins, Collins, Collins.
Yeah, hiyo nayo ni ukweli. Tutamkimbiza.
Malisafi, MC Chris is not above the law. We can subpoena, he can be subpoenaed to send those things.
Yeah.
That's simple.
Yes, if he doesn't cooperate.
I'm telling you, by morning he will say they are deleted.
Above the law.
Bana ne, hata kaa platform.
Eh, hizo ndio maujanja.
Hata kaa hapa, hata kaa hapa.
You people think that they don't know we are here.
Hata kaa hapa, we will be sending groups of people to them.
You feel that in your head.
We know very well hajazidelete.
So definitely ni umwambie kama hiyo itakuwa kwa goodwill. Chris, do the right thing, keep them at least.
Na venye Peter Kioi alitusi wazazi wangu mimi ndio mimi.
Mtu msichana wenyewe alikutrust hivyo.
Peter Kioi, I told you, karma is not your sister. It will come.
But that is not okay. In all to you are supposed to call out Kioi. That is not okay.
Yes.
You don't beat a girl like that.
Nimekuwa nikimcall kila siku, mali safi anamuita tena na tusi kuma ya bibi yangu na kuma ya wazazi wangu. I told Peter Kioi hata wiki moja haitaisha. It is now exactly 6 days and 9 hours later. Peter, you will go to hell. I'm telling you. We ngoja.
Mimi nilientertain Peter Kioi hapa na nilimkataa sana.
Na kwani amekunywa pombe, amekunywa pombe sana aje hadi anakuwa hivyo.
We, Prince Mwiti umetumia Kate hiyo 5K.
Na kutumia Kate hiyo 5K.
Yesu niko live the whole day.
Kate ni DM, utani DM nikutumia hiyo 5K yenye nimenini.
Yeah. Takataka.
Hiyo ya kwanza hata nimesikia vibaya, hata siwezi kula pesa yake. Hebu acha nikutumia, wewe ndo amekuguza guza, amekunyonga nyonga.
Alikuita wewe, si alisema you are his father. Si ni baba yako?
Ati Chris ni babake.
Ah, aliambia Mwiti ni baba yake anamlipiaga bira.
Eh,
Giribi.
Ametext akasema umeamua mbaya mbaya, sawa.
Just
Hizo ni baridi, nonsense.
Akwende huko asikutishe. Ni Masai mjiga kwanza tutaambia mali safi tutaenda mpaka Loitoktok. Wale wamama waliibiwa pesa ya chama waeke kesi.
Mali safi. Mimi nawaambia hivi, Kolo, Kolo, hakuna mtu mwoga kama Peter Kioi.
Janet aeke kesi. Wamama wote wame. Kioi is a coward.
Hakuna mtu coward kama Peter Kioi kwa hii platform.
Anatisha muoga, anatisha muoga. This girl is vulnerable.
Acha nisiwadanganye leo.
You know what guys?
Peter Kioi tukiamua kumkimbiza vizuri kwa hii hapa atumpeleke mbio.
Do you remember Mwiti?
Peter Kioi atahamia mpaka nini? Anaweza enda mpaka Uganda.
Mwiti, Mwiti, do you remember wakati ya Mosa Live Kioi was defending Chris?
Yes.
Eh.
Ah, watu ni wamejuana.
Chama moja, chama
They have been doing the dirty things together. Wamekuwa wakifanya
Si ni kufanya hii kazi
moja.
Wakati unakumbuka wakati MC Chris alinyandua wale wademu wawili.
shafu shafu.
Kioi was busy supporting hata kuna best yake anaitwa Manchester ame nini amecomment hapo mpaka nikakumbuka.
Nipigieni MC Chris. Pigieni MC Chris.
Kioi was defending those guys.
Hebu pigia Chris na hiyo simu Malisafi.
Nani Malisafi, call Chris, call Chris.
Hebu acha nijaribu kumpigia.
Pigieni Chris haraka. Sasa anakula pesa ya mama kwa
Sijui kama nimeona anabenta hapa. Anabenta, hebu pigia Chris.
Ah, wewe pigia Chris, wachana na Benta.
Anabeta pigia Chris akuje hapa atupatie hiyo udaku saidi yake haraka. Akuje naye atupatie yake.
Wacha nimpigie kama atapokea.
Na Hanabenta hata nyinyi mkipitia masida mnatuambia Samira akikutandika kofi
Simu yake yusa busy
Ah, huyo
unakuja
lakini
anakuja
unasema
Githaiga, Githaiga,
Githaiga huyo ndo anatuficha kitu.
Githaiga,
Huyo mwenye umetaja huyo.
Hanabenta anatufisha,
Githaiga,
Huyo ndo tutafungulia kamiti kama wanaume tumuongelelee.
najua anatufisha. Hanabenta kuja nawe tutakufungulia kikao.
Ah, huyo ni mwingine. Huyo atatuambia ni nini namsumbua kwa sababu sioni akiwa sawa.
Anafisha eh.
Sioni akiwa sawa pia yeye.
Githaiga.
Kate,
Atafunguka tu siku
Sawa.
Kate, Kate, huyu Ezra ni polisi kwa station gani, Kate?
moja, haina shida. Acha tumpe time.
Ako sini hata inakwanga anakwanga nini?
Kate,
Yeah,
Ah, ah, ketu siongee, ketu siseme, ketu siseme.
Ezra
Hao watakuletea ma cases.
ako station gani huyu Ezra? Is it Kasarani, Parkland?
Na kwani si police officer anajulikana?
mi sijui ako wapi.
Kwanza saa hii gava imemulika au maskari tu hivi. Hakuna kitu unaweza kufanyia. Hakuna kitu askari anaweza kufanyia saa hii. Saa hii gava imemulika
We utasema hivyo alafu manapigwa risasi ya kichwa.
Akuangi Kasarani.
Ya ketu tusiongee.
Anyway, for now, for the case, because we have Auka has raised his words, amewarn nani anaitwa nani huyo askari asijaribu kuappear anywhere ya kutetea Kioi.
Malisafi, nani Githaiga?
I think amesikia penye yako amesikia, ametake the warning.
Githaiga.
So is
That is what we want.
Yeah, hata huyo Ezra anaenda kutoa Kioi kwa kesi zote.
Githaiga.
sasa amesikia,
Ni Ezra anaenda
Yes,
ameambiwa Ezra.
kutoa Kioi.
anakuanga.
Githaiga.
Eh?
Kuna kitu nilikuwa nasema hapa.
Yes.
Umejua guys, there is no way Peter angekuwa na tusi kume ya mama online 24/7 na aishi na mwanamke vizuri. Bwana, haiwezekani bwana.
Hata mwanamke anaishi naye hawezi kuwa comfortable.
Haingewezekana. Niliwaambia ile siku nikamwambia Peter Kioi, chai yako ni wiki moja.